ITV ilifika katika nyumba hizo na kushuhudia baadhi ya wakazi wakiwa wamezingirwa na maji kwenye makazi yao, ambapo baadhi ya wakazi hao wameshindwa kutoka kwenye nyumba zao wakilalamika kuzingirwa na maji kuanzia majira ya usiku.
Hali imeshatuchosha. Mitaro yote imeziba, hamna njia yani ya kupitiki. Hakuna gari inayopita, hakuna inayotoka. Kwa hiyo tumechoka na hali hii kusema kweli. Mikocheni, Msasani, matatizo. Hakuna kilichotoka ndani mle. Yaani vitanda, TV, hakuna kilichotoka ndani. Unavyoona ndio hivyo hivyo. Hamna kitu kilichotoka.
Kwa sababu ya hali ya mazingira ya huku Mikocheni huku. Nafikiri ndio si hali yenyewe sio mzuri upande wa Mikocheni huku. Ndo na ninachohuzunika sana mpaka watu wengine, mpaka huyo mwenye nyumba alikuwa analalamika hapa. Anajisikia huzuni sana, na mpaka wengine wapangaji wanakuwa na hali ya kutaka kuhama maeneo haya hapa kutokana na hali kama hii hapa sio mzuri.
Wenyeji wa makazi hayo wameeleza kuwa kwa miaka 12 hali hiyo haijawahi kutokea, na wameishauri halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kujipanga vizuri kabla ya kuchukua uamuzi wa kuziba daraja ambalo limesababisha adha hiyo kubwa na hasara kwa wakazi hao.
Hii hali hata sisi vile inatupa wasiwasi kwa sababu haijawahi kutokea hali hii kwa muda wa miaka mingi sana. Hii is the first time it's coming up this way. Hata kama ukiconsider other elements, lakini unakuta kwamba hii doesn't come in. Ni issue kwamba wakati hawa watu wa jiji hapa barabarani hapa, kabla hujapasua hapa, tulikuwa hatuna tatizo hili sisi. So wamepasua, wamefanya diversion pale.
Na wameziba.
Wameziba pale. Sasa hiyo ndio problem. Sasa wamefanya nini pale wanajua wao.
Kufuatia mafuriko hayo, maeneo ya Mikocheni Mayfair Plaza wamezingirwa na maji na kusababisha msongamano mkubwa wa magari, hali iliyosababisha watumiaji wa vyombo vya moto kupita kwa shida wakihofia usalama wa magari yao. Mpenzi mtazamaji, hii ndio hali halisi ya maeneo ya Mayfair Plaza katika makazi ya watu, ambapo kuna watu tofauti wanaishi hapa. Lakini kama unavyoona maji yamezingira katika nyumba hizi, kuna magari ambayo yameshindwa kutoka kabisa na kuna maji mengine yameingia mpaka ndani, na watoto na watu wengine wameshindwa kwenda kazini kutokana na maji haya. Na kama unavyoona nyuma kuna gari ambayo zimekwama haziwezi kutoka. Nikiripoti kutoka Mikocheni Mayfair jijini Dar es Salaam, Zainab Chondo, ITV.